Naam, nazo harakati za kujipanga kwa upande wa upinzani zinaendelea kushika kasi huku kila kiongozi akijaribu kuimarisha nafasi yake katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Leo kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa umoja wa viongozi wa upinzani utaendelea kudumu, na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiendelea kuishtumu serikali kwa kile amesema ni kushindwa kutekeleza ahadi zake. Susan Waweru na mengi.
Akiwa katika ibada kaunti ya Embu, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameeleza kuwa chama chake kinaendelea kujiandaa kwa lengo la kuunda serikali ijayo, kauli ambayo imeonekana kujibu cheche na kejeli kuwa hajakuwa akitia bidii yoyote kwenye upande wa upinzani.
We are working smart. We don't have kujitokeza kwa gari kila wakati, unajitokeza kwa gari ndio onekane you are there doing something.
Kalonzo pia amewataka wabunge wanaodaiwa kuhongwa ili kumwondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua madarakani kutoruhusiwa kushikilia wadhifa wowote serikalini, huku akisisitiza kuwa kuigawanya jamii ya Mlima Kenya ni jambo lisilowezekana.
There's chapter 6 of our constitution on integrity, national integrity and cohesion and all of that. Wao kuanzia na Junet Mohamed should be cited as persons never able, they will never be allowed again to hold public office.
Kuna watu wanasema tugawanye mlima. Sisi tumesema hatugawanyi mlima. What we are going to do is even bring almost all Kenyans together.
Kwa upande mwingine, naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akihudhuria ibada katika kaunti ya Nyandarua alipinga mpango wa Rais Ruto wa ruwaza ya mwaka 2060 akidai Wakenya hawahitaji ahadi za muda mrefu bali suluhisho la haraka kwa changamoto za uchumi zinazowakabili.
Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Watu ya Nyandarua wanataka ujenge barabara. Hawezi goja hii barabara mpaka 2060, ni mbali sana.
Gachagua akiahidi kupinga njama yoyote ya madai yanayodokeza kwamba kuna mpango wa kuibadilisha katiba katika juhudi za kumfanya rais kuchukua usukani kwa muhula wa pili.
Tuko na habari ati wanataka kupendekeza vile William Ruto ameona kura hii ya presidential hawezi pita, ati wabadilishe katiba, ati walete parliamentary system, na ndio Aden Duale anasema ndio wanunue wabunge vile walinunua, anifukuse ofisi aendelee. Hiyo ni mambo haiwezekani.
Susan Waweru, NTV.